Hivi Krismasi ina maana gani? Na kama tukijua ukweli na maana ya sherehe ya Krismasi, basi tutajiuliza jambo moja tu ambalo ndilo linalofanya tuungane kwa pamoja tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka kuisherehekea siku hii. Simulizi na mafundisho mbalimbali ya dini wanasema kwamba hii ni tarehe ambayo inaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo Mnazareti. Lakini mtaani watu hawako tayari kuamini jambo hili kwa sababu wanadai kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo ilileta ushahidi kwamba hiyo ndio tarehe aliyozaliwa Yesu Kristo. Na ndio maana mwanzoni nilikwambia dunia ya sasa sio dunia ambayo inahitaji kufichwa mambo. Dunia ya sasa ni dunia ambayo inahitaji kila jambo liwekwe wazi. Watu wakishapata maarifa, basi kazi inakuwa kwao kufanya maamuzi, kipi ni kipi. Kiukweli ziko stori nyingi kuhusiana na siku ya Krismasi. Kila watu wanaongea vile wanavyoona walielewa ama kuelekezwa au kusoma sehemu fulani kuhusiana na historia inayoihusisha sikukuu ya Krismasi hiyo tarehe 25 mwezi wa 12. Na sisi leo kwenye Kutoka Maktaba basi tutaangazia kijipande fulani tu ambacho kinahusisha historia na simulizi kubwa juu ya siku ya Krismasi ambayo dunia nzima tumeiweka kama ndiyo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu. Kwa hapa inanihitaji hekima kubwa kwelikweli, na ninahitaji Roho wa Mungu aweze kuniongoza ili nikusimulie vizuri simulizi hii inayohusisha tarehe 25 mwezi wa 12 na sherehe za Krismasi, ili nisiweze kukuchanganya wala kukupotosha. Kikubwa wewe ungana nami tu. Kwanza nikutahadharishe jambo moja. Hichi ninachokupa leo kuhusiana na sikukuu za Krismasi ambazo tunasherehekea kila mwaka itakuwa ni kwa ajili ya kukupa maarifa tu peke yake, na wala sikubadilisha chochote kile ambacho ulikiamini toka karne na karne kuhusiana na sikukuu ya Krismasi. Ninafanya hivi kwa sababu tu dunia ya leo haihitaji kufichwa tena mambo. Dunia ya leo inahitaji kuwekwa wazi kila jambo ili muweze kwenda nao sawa. Sasa tuanzie hapa. Neno Krismasi linatokana na maneno ya Kiingereza ya kale Christes Maese, ambalo hili neno linamaanisha kwamba misa ya Kristo. Hii ilikuwa ni ibada ya kidini iliyofanyika kwa heshima ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ndiye msingi wa Ukristo. Lakini kabla hatujaendelea kwenda mbali, wacha nikupe ufafanuzi wa maneno mawili ambayo yameungana na kupatikana neno Krismasi. Linaitwa Kristi. Hili linatokana na neno la Kigiriki ambalo ni Christos, na hili linamaanisha kwamba Masia au aliyetiwa mafuta. Yesu Kristo alichukuliwa kuwa Masia aliyeahidiwa katika maandiko ya Kiyahudi. Lakini pia neno masi hili ni neno ambalo linahusisha ibada rasmi ya Kikristo, hasa ya Ekaristi ambayo huadhimisha maisha, kifo, ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo neno Krismasi linamaanisha ni ibada ya kumsherehekea Kristo. Tangu zamani neno hili lilikuwa linahusisha moja kwa moja na siku ya kuzaliwa Yesu Kristo iliyosherehekewa tarehe 25 mwezi wa 12, ambapo pia kwa mataifa mengine hawaiti Krismasi. Kwa mfano Hispania wanaita Navidadi, ukienda kule Ufaransa wanaitwa Noeli, na hii inamaanisha kabisa ni kuzaliwa kwa Yesu. Na ndivyo ilivyo kwenye Biblia. Simulizi ya kuzaliwa kwa Yesu inapatikana katika kitabu cha Mathayo na kitabu cha Luka. Yesu alizaliwa huko Bethlehemu katika hali ya unyenyekevu sana, akalala katika holi ya wanyama kwa sababu hakukuwa na nafasi katika nyumba za wageni. Kuzaliwa kwake kulitangazwa na malaika kwa wachungaji waliokuwa shambani, na baadaye mamajusi, yani wale wasoma nyota kutoka mashariki, walimletea zawadi Yesu kama dhahabu, uvumba na manemane. Hapa ndipo ambapo picha linaanza. Dunia inawabana kwa maswali wa Kristo wote duniani kuhusiana na simulizi ya kuzaliwa Yesu Kristo. Ni kweli kabisa, dunia haijakataa Yesu alizaliwa katika zizi la wanyama. Lakini swali ambalo dunia inawabana sana Wakristo miaka nenda rudi na inataka majibu yake, Mbona Biblia kuna simulizi ya kuzaliwa Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo na kwenye kile kitabu cha Luka, wala haijatuambia ile siku aliyozaliwa Yesu ilikuwa ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi? Kwa nini leo tunaambiwa Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Hapa ni Batamo na ni sehemu ambayo kutoka maktaba siku leo inakuhitaji kutulia kiundani zaidi ili nikupe majibu ambayo yatakufanya uachane kabisa na maswali ya kujiuliza juu ya tarehe rasmi aliyozaliwa Yesu na mwezi rasmi aliyozaliwa Yesu na uhusiano wa kusherehekea sikukuu za Krismasi. Viko vitabu vingi vyenye maandiko tofauti tofauti na vilivyojazwa simulizi za kuvutia na zenye utata kuhusiana na sherehe za Krismasi. Lakini hapa bila kupepesa macho, wacha tuongee jambo moja. Kabla ya Ukristo karne ya 4, sherehe hizi zilikuwa ni sherehe za kipagani. Kwa Warumi hii ilikuwa ni sherehe ya kumheshimu mungu wao, mungu wa kilimo na mungu wa mavuno aliyekuwa anaitwa Satani. Na kipindi hichi kwa Warumi kilikuwa ni kipindi cha furaha. Watu walikula, walicheza pamoja, walibadilishana zawadi. Watumwa waliruhusiwa kushiriki ama kula pamoja na mabosi zao, mara nyingine hata kubadilishana nafasi za muda kama ishara ya usawa. Nyumba nyingi za Warumi zilipambwa na mimea ya kijani kibichi kama vile mivinje pamoja na majani, lakini pia kulikuwa kuna taa za mishumaa zikihusiana na mwangaza wakati wa kipindi cha giza cha majira ya baridi. Na sherehe hizi zilikuwa zikifanyika kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 hadi tarehe 23 mwezi wa 12. Lakini ilipokuwa ikifika tarehe 25 mwezi wa 12, hapa ndipo ambapo sherehe nyingine zinafanyika. Ni sherehe za kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu Jua, kwa sababu kipindi chote hichi kilikuwa ni kipindi cha giza totoro. Yaani kulikuwa hakuna jua kabisa na baridi ilikuwa kali ikidondosha theluji. Lakini inapofika tarehe 25 mwezi wa 12, jua linaanza kuchomoza. Na hapa ndipo ambapo watu hukutana pamoja wapagani kipindi hicho na kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu Jua, kwa sababu wana kitambo kidogo hawajaliona jua, ila jua hili lilikuwa linaanza kuchomoza tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa kwa nini wapagani wasifanye sherehe kwa Mungu wao? Na hapa watu walikuwa wanakusanyika kwa pamoja, wanafanya maombi, wanafanya karama, wanatoa sadaka kwa Mungu wao jua ile siku ya kuzaliwa. Lakini kwa Wajerumani na Waskandinavia, wao sherehe hizi zilikuwa zikifanyika mwishoni mwa mwezi wa 12 hadi mwezi wa kwanza mwanzoni kabisa. Na sherehe yao ilikuwa vile vile kuabudu miungu yao ya Kiskandinavia, hususani Mungu Odini. Watu walichoma magogo makubwa na miti kama vile ishara ya mwangaza kulishinda giza. Moto huo ulionekana kama ni ishara ya kuondoa mabaya na kuleta baraka katika mwaka mpya unaokwenda kuanza. Na kipindi hichi walisherehekea kwa kuwachinja wanyama kwa ajili ya chakula kipindi chote cha majira ya baridi, huku wakifanya sherehe zao. Watu walitumia mimea ya mivinje na majani ya kijani kama mapambo. Hii ilikuwa ni alama ya kudumu kwenye maisha. Hata pia katika Ulaya ya Kaskazini, kipindi hichi nacho walisherehekea kwa pamoja. Ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuliona jua na kuanza maisha mapya, hasa katika mwaka mpya. Kiukweli zipo nadharia nyingi ambazo zinahusisha sherehe hii ya tarehe 25 mwezi wa 12. Yaani kwa leo nikisema nielezee yote yalikuwa yakifanyika na vile ambavyo watu walikuwa wakiamini, basi hatutomaliza leo wala muda wangu hautonitosha. Lakini inachotakiwa ufahamu na kuelewa, tarehe 25 mwezi wa 12 hii ilikuwa ni siku ama ni sherehe waliokuwa wakiifanya wapagani kama sikukuu yao ama sherehe yao, kama vile nilivyokueleza, ya kusherehekea kuliona jua ama kuzaliwa kwa Mungu wao jua baada ya kipindi chote cha baridi na kuishi katika giza. Lakini bado walimwengu wananishika shati, hata hawajaridhika na hichi nilichokieleza kuhusiana na tarehe 25 mwezi wa 12. Watu wanataka kujua, ama dunia imetega sikio kwa sasa kutaka kujua ukweli tu. Sasa swala la kuzaliwa kwa Yesu linahusianaje na tarehe 25 mwezi wa 12? Hapa ndipo ambapo wanapataka, na hichi ndicho kiini kinachozalisha maswali yanayokosa majibu. Ni kweli kabisa, tarehe 25 mwezi wa 12 hii si tarehe wala mwezi uliotajwa kwenye Biblia, siku ambayo alizaliwa Yesu Kristo. Lakini kwa nini tarehe 25 mwezi wa 12 tunaisherehekea?
Simulizi kutoka maktaba zinaanza kwa kutusimulia, zinasema kwamba tarehe ya Krismasi kwa mara ya kwanza ilianza kuadhimishwa mnamo karne ya 4. Hii ilikuwa ni baada ya Ukristo kurasimishwa na dola ya Kirumi. Siku hii ilichaguliwa kama ndio sehemu ya kuhakikisha Wakristo wanashindana na sherehe za kipagani ambazo zilikuwa zikifanyika kila mwaka kwa msimu huu wa baridi. Sababu kubwa ya kutaka kushindana na sherehe za kipagani, yani Wakristo walihakikisha kwamba ama walijiwekea mipango kwamba ni lazima sherehe hizi za kipagani zitokomezwe, kwa sababu Ukristo sasa umeanza kupewa kipaumbele na Warumi na kuanza kurathimishwa na watu kuanza kuamini uwepo wa Mungu wa kweli na kuanza kuamini uwepo wa Yesu Kristo. Sababu zilizofanya Ukristo kurasimishwa na dola ya Kirumi, hii ni kutokana na sababu za kijamii, sababu za kisiasa na sababu za kidini zilizochangia kuifanya dini hii kuwa na mvuto mkubwa kwa watu wa tabaka mbalimbali ndani ya dola hiyo. Mchakato huu ulifikia kilele chake wakati wa utawala wa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Konstantino Mkuu. Yaani huyu ndiye mfalme ambaye alikubali uwepo wa Mungu wa kweli ambaye alikuwa akiabudiwa na Wakristo. Japo mapambano ya kukuza Ukristo hayakuwa mapambano madogo. Haya yalikuwa ni mapambano yenye nguvu na yaliyomwaga damu za watu wengi kweli kweli. Wote walikuwa wakiamini Ukristo. Ukristo ulianza kama harakati ndogo ndani ya Uyahudi, lakini baada ya muda ulisambaa kwa kasi, hasa katika miji mikubwa ya dola ya Kirumi. Sababu zilizofanya Ukristo usambae na kukua kwa kasi ni kutokana tu na ujumbe wenye matumaini na wokovu wa milele. Wakristo walitoa matumaini kuwa na maisha ya milele kwa watu wa tabaka zote, hasa wale waliokuwa wakikandamizwa, wale waliokuwa wakiishi maisha magumu. Lakini pia wakahubiri sana usawa wa kijamii, ujumbe wa ukarimu na usawa wa kiroho wa Ukristo kuwavutia watu wengi wa tabaka la chini, wanawake pamoja na watumwa. Kiukweli Wakristo walizidi kuhubiri kila kona. Walihubiri kwenye maeneo ya biashara, wakahubiri barabarani, wakatumia lugha ya kawaida kama Kigiriki na Kilatini. Yote ili watu waweze kuelewa Ukristo ni nini. Hata Mfalme Konstantino naye alikuwa na maono makubwa kwelikweli kuhusiana na Ukristo. Naye ni miongoni mwa watu walioshawishika kuhusiana na dini ya Ukristo. Na hayo ndio yalikuwa ni maamuzi yake, kupitisha hati ya Malino ambayo iliweka uhuru wa dini katika dola ya Kirumi na kuruhusu Ukristo kuenea. Na hii kulingana na hadithi mbalimbali kuhusiana na Ukristo, Konstantino aliamua kukubaliana na Ukristo. Kuna wakati fulani Konstantino alipata maono ya msalaba kabla ya vita ya daraja la Mviliani mnamo mwaka 312 kabla ya Kristo. Na walipoenda vitani walishinda vita. Yote hii ilikuwa ni kwa sababu ya ishara ya msalaba. Hapa Konstantino akaamini kwamba ushindi wao ni kutokana na baraka za Mungu wa Kristo. Kuanzia hapo Konstantino akaanza kuunga mkono Ukristo. Hapo aliamua kubadilisha sera za awali za mateso dhidi ya Wakristo, na baadaye akaanza kuwapa Wakristo nafasi muhimu katika utawala wake. Na hii kwa sababu Konstantino aliona kwamba Ukristo ni kama njia sahihi ya kuunganisha raia wa dola hiyo chini ya imani moja. Yote hii kutokana pia na mizozo na mkanganyiko ambao ulikuwa ukitokea ndani ya utawala. Kwa sababu Ukristo ulikuwa tayari una kanuni zake na maadili na muundo wa uongozi kama maaskofu na makanisa, jambo ambalo lilisaidia sana kuimarisha ushawishi wake. Na Konstantino alitumia kanisa kama kitu pekee kitakachoweza kuwapatanisha watu mbalimbali kwenye utawala kuwa na migogoro mbalimbali iliyopoteza amani kwa kipindi hicho. Na hapo Ukristo ulizidi kukua kwa kasi zaidi. Mnamo mwaka 380 Mfalme Theodausi wa kwanza alifanya Ukristo kuwa dini rasmi ya dola ya Kirumi kupitia hati ya Thesalonike. Hii ilimaliza desturi ya kipagani ndani ya dola na kufanya Ukristo kuwa kiini cha tamaduni na kisiasa. Na hapa tumalize kwa kuangazia kwa kupata jibu la tarehe 25 mwezi wa 12. Hii ni tarehe ambayo ilichaguliwa kama kuwa ni sikukuu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo kutokana na sababu mbalimbali za kihistoria, za kitamaduni na za kisiasa. Hii ilikuwa ni njia mojawapo ya Wakristo kuwaaminisha wapagani kuhusiana na uwepo wa Yesu Kristo. Si tena kwamba tarehe 25 Ni sherehe ya kusherehekea Mungu jua, kwa sababu wanaanza kuliona jua ama wanaanza kuiona nuru. Bali Wakristo wakasema kwamba kama ni kweli Yesu Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu, basi hata jua linapochomoza ndo kuwe ni kuchomoza kwa Kristo mwenyewe au kuzaliwa kwa nuru ya ulimwengu ambaye ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa sababu hii ilichukuliwa kwamba Yesu Kristo ni kama mwanga wa kiroho uliokuja kuokoa ulimwengu kutoka kwenye giza la dhambi. Hii iliendana vizuri kabisa na maana halisi za sherehe za kipagani kwa wakati huo, kwa sababu kipindi hichi ndicho ambacho walikuwa wanasherehekea kuanza kuona mwanga baada ya giza kuanza kupungua kipindi chote cha baridi. Hii ikafanywa kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 basi ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, na kulikuwa kuna umuhimu na ishara kubwa ya Wakristo. Na pia siku hiyo ikaendelea kutumika kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, lakini pia ilikuwa ni siku ya kusherehekea pamoja na mapumziko, kwamba huu ndio mwanzo mpya wa dini ya Kikristo na ndio mwanzo mpya wa maisha ya Mkristo. Lakini hii haikumaanisha kwamba Ukristo ulitokomeza kabisa sherehe za kipagani. Hapana. Kwa sababu kwenye kuhubiri Injili kuna mapambano mengi kweli kweli, si jambo dogo kumshinda shetani, inahitaji nguvu na mapambano makubwa ya kiroho. Na ndio maana hadi leo sherehe za kipagani Krismasi zinaendelea. Unaweza usinielewe. Licha ya Wakristo wengi duniani kwa kiroho wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini watu wengi pia duniani sikukuu ya Krismasi wanaitumia kufanya sherehe za kipagani na mambo mengi maovu yasiyompendeza Mungu hadi leo. Hivi unafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndio siku ambayo kundi kubwa la watu wanaanza kujihusisha na unywaji wa pombe, uvutaji wa bangi, uvutaji wa madawa ya kulevya? Hivi unafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndio tarehe ambayo ama ni siku inayoanza kundi kubwa la watu wakianza kujihusisha kwenye uzinzi? Basi nikwambie kwamba sherehe za kipagani hazikukoma na hazijakoma hadi leo. Japo sherehe za Kikristo zinaendelea pia kuamini ama kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwamba ndiye nuru ya ulimwengu. Hii Krismasi ina vita kali. Krismasi ina vita ya giza, Krismasi ina vita ya nuru. Hivyo unapokwenda kusherehekea Krismasi ni lazima ujue wewe unasherehekea Krismasi katika giza ama unasherehekea Krismasi katika nuru. Na mwisho nimalize kwa kusema kwamba haya niliyoyaongea leo kuhusiana na Krismasi nimeyaongea ninayoyafahamu mimi na niliyoyasoma mimi kuhusiana na historia ya tarehe 25 mwezi wa 12, na wala sijaeleza yale uliyoyasoma wewe na kuyaelewa wewe. Maana historia ya Krismasi ama historia ya tarehe 25 imegubikwa na simulizi nyingi kweli kweli. Hii niliyokuletea mimi sio ile unayoijua wewe. Kikubwa tufahamu jambo moja, Krismasi inasherehekewa kiroho wala haisherehekewi kimwili. Kwa hiyo kama utasherehekea kimwili, shauri yako, lakini kama utasherehekea kiroho, basi tujue utasherehekea kwa upande upi, roho wa giza ama roho wa nuru. Hii inaitwa Kutoka Maktaba, na hapa tumefika mwisho.